Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema maombi ya kuangusha adui na kiti cha utawala. Maombi ya kuangusha adui na kiti cha utawala. Nikasema haya si maombi ya kawaida. Haya si maombi ya kawaida. Ni maombi ambayo yanakuja kwako kwa ajili ya kubeba jambo fulani ambalo katika familia linatesa au katika kanisa linatesa. Na maombi ni ufunuo. Maombi sio kukariri. Maombi ni ufunuo ambao unakuja ndani ya mtu. Na ukija ndani ya mtu unamwelekeza mahali ambapo hiyo shida hiyo ipo au hiyo vita ipo. Kwa mfano, ninaposema maombi ya kuangusha adui na kitu cha utawala, manake mlango uliotumika kuingiza vita. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu unaweza ukaiona hii ni roho ya mauti, lakini mlango wake ni upi? Umeelewa mpaka hapo? Unaweza ukauona huu ni umaskini, lakini mlango wake ni upi? Unaweza ukauona huu ni ugonjwa, lakini mlango wake ni upi? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unaona hiki ni kitu cha uharibifu, lakini mlango wake ni upi? Kwa sababu hata Biblia nadhani umewahi kusoma inaposema jaribu alikuwapata nini isipokuwa kawaida ya wanadamu. Ila na Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu, Biblia inasema atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa sasa kama anafanya mlango wa kutokea, maana yake kila vita unayoiona ina mlango wake. Kila uharibifu unaouona una mlango wake. Kwa unapoomba, Mungu anachofanya ni kufungua mlango wa vita yako ili ile vita ipate kuondoka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana ukiona chochote, ukiona vita yoyote, kati ya kitu moja hapo ambacho unahitaji kufanya mara kwa mara ni kumwambia Mungu, ndo ninaombaje? Maana hii vita naiona, ili tatizo naliona. Unaposema ninaombaje, maana yake unataka nuru, unataka ufahamu, unataka akili, unataka uelewa. Ni kweli naiona vita, lakini namna ya kuondoka kwenye hiyo vita sijui. Ni kweli naona tatizo, namna ya kuondoka kwenye tatizo sijui. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa nikazungumza kiti cha utawala katika familia. Unaweza ukakiona kipo, lakini madhara yake ni makubwa. Angalia kitabu cha Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 50. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 50. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 50. Neno la Mungu linasema hivi. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 50. Anasema hivi: na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Mstari wa 52, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali ameondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Nitieni moyo, sema amen. Safi. Angalia ule mstari wa 46. Angalia mstari wa 46.
Haya yalikuwa ni maombi ya shukrani ya mwanamke mmoja ambaye anaitwa Mariamu. Anasema Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na ule mstari wa 50 sasa, amemtendea makuu ya aina gani? Anasema na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Angalia, kwa huyu mwanamke alikuwa anamshukuru Mungu. Ni pale kwenye mstari wa 52 anaposema amewaangusha vyao vya enzi na wanyonge amewakweza. Maana yake huyu mama vita yake na uzao wake ilikuwa ni kwenye kiti cha utawala. Kwa sababu huyu mama, nikawaambia jana kitu ambacho niliwaambia, nikasema ukisoma Biblia unauona muujiza wa Mariamu, si ndio? Lakini ndani ya muujiza kulikuwa na mkakati wa maombi kwa ajili ya uzao wake. Kuna mtu ambaye saa hii anafurahia kupata mtoto, lakini ukiona huyu mtoto amefanikiwa, kabla huyu mtoto kufanikiwa au kabla huyu mtoto kuzaliwa, yamkini kulikuwa na maombi ambayo kwa jinsi ya kibinadamu sisi tumezoea kuishi kwenye muujiza, hatujazoea kuishi kwenye mkakati. Sema amen. Yaani kuna mtu hapa, mchungaji Katuba, yani anachotafuta ni wewe muombe aende, lakini hataki kutengeneza mkakati. Sisi Mungu alituumba tusiishi kwenye muujiza. Muujiza ni chakula cha watoto wa Mungu, lakini mkakati ni Mungu anakupa ujue ulipita wapi, ulipita wapi mpaka ulipofika. Na kiroho Mungu anataka ujue njia ya kupita. Kama Mungu aliweza kumchukua Elia tu kupitia gari la moto, jamaa akajikuta tu anaongea, gari likaja akapanda akaondoka zake. Lakini ni Mungu huyo huyo alikuwa na uwezo wa kuwainua wana wa Israeli usiku mmoja tu, wanajikuta tu wamepaa wako Kanani. Lakini mchakato, mkakati, mchakato, mkakati, walijikuta wanapita bahari ya Shamu, walijikuta wanapita kwenye mto Jordani, walijikuta wanapigana vita, walijikuta wanakula kwa muujiza jangwani. Ule ulikuwa ni mkakati. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11, anazunguka kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri, na makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, na fedha yako na kila ulicho nacho kitakapoongezeka. Anasema hapo moyo wako usiinuke. Anamwambia kumbuka nilikokutoa katika nyumba ya utumwa, kumbuka nilikokutoa katika hiki, kumbuka nilikokutoa. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Maana yake aliwapeleka kwenye mchakato, aliwapeleka kwenye mkakati. Sema amen. Kuna vitu vingine ili uvuke, Mungu atakupa hatua na aina fulani za maombi ili kupambana na hicho mnachopambana nacho kama familia. Mungu ataruhusu upite hapo, hataruhusu tu sahi hiki kitu kitokee. Kuna wengine wataenda, lakini kuna wengine ili tufike kwenye hatima, ili tufike katika kile Mungu alichokusudia, lazima tutashughulika kama Mariamu. Mariamu alipata muujiza wa kubeba mimba kwa Roho Mtakatifu, lakini kabla Yesu hajazaliwa, Mariamu alipewa kitu cha kufanya. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Alishughulika na kitu gani? Kitu cha utawala. Maana yake kitu cha utawala katika familia ya kina Mariamu kilikuwa kinashughulika na mzaliwa wa kwanza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye anayepewa kitu cha utawala. Ndio maana saa hii baba akifa, saa hii baba akifa, wanatafuta mtoto wa kwanza kwanza, yaani hata awe wa kike, lakini anatafuta mzaliwa wa kwanza kwanza. Ndio maana Utakuta amekufa pale, wanasema haya, tumekuja, kiti kimewekwa hapo, si ndio? Kikishawekwa, kama ni wa kwanza kuzaliwa, anasema wa mzaliwa wa kwanza, anasema labda Christina simama, anasimama, lakini anasema sasa, jamani, mimi nimeolewa kwenye mji wa watu, lakini namuomba kaka yangu huyu ndiye asimame mahali pangu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Asipojitetea anaketishwa, na akiketishwa hakuna mtu wa kumsema, kwa sababu ni haki ya mzaliwa wa kwanza kukaa kwenye kiti au kuketishwa kwenye kiti. Kwa nikasema hiki kiti cha utawala kimila kina maagano, hiki kiti cha utawala kiukoo kina maagano, hiki kiti cha utawala kiufamilia kina nguvu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana nikasema saa ya mtu anasimikwa kwenye hiki kiti cha utawala ni vitu vya kimila vinafanyika. Saa hiyo haitwi mchungaji. Hakuna mchungaji anayeitwaga siku ya kumrithisha mtu, kwa sababu kuna sakramenti hapo inayoitwa nini? Pombe. Sema amen. Na sadaka huwa zinatolewa siku hiyo. Wanaweka sahani, wanasema iletwe sahani, inawekwa sahani. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, si kaka yako anayetawala, kwa sababu baada ya muda wanamketisha. Wakishamketisha kwenye kiti, wengine wataleta nguo za marehemu wanampa, wataleta na jembe wanampa. Ndipo wale wazee wanaanza kusema, atasema mzee wa kwanza, atasema mzee wa pili, atasema mzee wa tatu, watakuja na mashangazi watasema, baadaye ubarozi unasema. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, hawasemi kabla hajaketishwa, wanasema akishaketishwa. Akijaribu kukataa kiti, hesabu miaka yake, kuna maroho atapambana nayo, ikiwezekana mpaka kufa. Kwa nini? Sasa alikataa kiti. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Pangwa pale madhabahuni, wanaona tu vimewekwa pale madhabahuni, lakini hujui maana yake. Kwani usomi Biblia? Kwa nini Biblia inasema basi na tukikaribia kiti cha neema na rehema, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mimi nakusemesha kitu cha kiroho. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ni mchungaji, alihamishwa mchungaji mwenzake kutoka hilo kanisa akaenda kanisa lingine. Unajua kilichotokea? Alipoingia kwenye lile kanisa, kumbe mwenzake aliyekuwepo pale alikuwa anatumia nguvu za giza. Kwa kile kitu cha ibada alikizindika. Sasa alipoingia, alipokaa siku hiyo kwenye ibada, alipokaa kwenye ibada, aliona kamba inakuja, inamnyonga, inamnyonga, inamnyonga. Unajua, Mungu akamwambia usihubiri hapa. Unajua Wakristo hawajui kinachoendelea, ila yeye mchungaji alikuwa anajua kinachoendelea. Mungu akamwambia usihubiri. Kwa alikaa zaidi ya mwezi mpaka siku kiti cha ibada kilipobadilishwa. Alitafuta tu watu wachache wakamsaidia kuchonga kiti kipya. Walipochonga wakakileta kanisani, walipoleta kanisani akakiombea, na huko anaendelea kuombea ibada, kuombea madhabahu. Baada ya kukaa kwenye kile kiti, ndo siku anahubiri, Wakristo wanashangaa, kumbe mchungaji wao anajua kuhubiri, lakini hawakujua mchungaji wao aliona kitu gani kwenye kiti. Hawakujua mchungaji wao alikuwa anapambana na nguvu za gani kwenye kiti. Kwa ushirika wenyewe kama huu unaweza ukafurugika. Unaweza mkaa mnagombana tu, kwaya zinagombana, watu wanagombana kwenye barasa wanagombana, lakini shida iko kwenye kiti, kwa sababu sisi hatushughuliki na kiti. Unamkuta tu mtu sasa, wewe unaombea kitu gani? Hajawahi kuombea kiti, kwa sababu anaona tu ni kitu cha kawaida. Hey, funguka katika jina la Yesu.
Nasema funguka katika jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Ishughulike na kitu cha utawala katika familia, katika jina la Yesu. Kila maagano tuliofungiwa kwenye hicho kiti, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Wanangu, si tayari. Naomba kae. Sitaki mtu anayetembea sasa. Sitaki mtu anayetembea. Jamani, mnisamehe, mwaka huu tumebadilika. Nikiwa kwenye ibada namna hii sitaki kuona mtu anatembea, kwa sababu moyo una kawaida ya kuhama haraka. Kwa Yesu akuta mioyo ya watu 50 imehama, utajua nimesema nini. Kwa ninaomba tusizunguke. Ninawaomba, sikuwaomba pale mwanzoni, ninawaomba katika jina la Yesu. Kufundisha ni kazi, si mnaona hivi ninavyozunguka hapa? Ko nikikwambia we simama hata tu dakika 20 umalize hapa mbele. Kwa ninaomba tusizunguke. Ninafahamu alichoniagiza Mungu, lakini mjue tu kabisa hii semina tumepata kwa muujiza. Mchungaji anajua tulivyokuwa tunapishana Kiswahili mpaka alinishtakiaga kwa mtu. Kwa ninaomba kwamba kwa nini namuita hataki kuja. Kwa ninawaomba, nimekuja kwa muujiza, tutembee kwa muujiza. Ninawaomba. Haleluya. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, nataka tuende angalau na mambo mawili. Jambo la kwanza linasema hivi: on vita katika maisha yako na familia yako na hatua zako, kilichotokana na kiti. Ondoa kifungo chako na familia yako kilichotoka. Ondoa kifungo cha vita katika maisha yako na familia yako na hatua zako, kilichotokana na kiti. Kuna watu ambao hapa hatua zao zimefungwa na vita kutoka kwenye kiti. Ondoa kifungo cha vita katika maisha yako na familia yako na hatua zako, kilichotokana na kiti. Kwa mfano, njoo Katuba, njoo rafiki yangu, njoo ukae hapa. Kaa hapa. Bwana asifiwe. Si unamwona huyu jamaa amekaa hapa? Manake ni mshirika wake, si ndio? Sasa unakuta toka alipofika hapa alikuta gari hamna, si ndio? Anatumika hapa, Wakristo wanatoa hela, ananunua gari. Alikuja hapa alikuta kitu fulani hakipo kinatokea, kitu fulani hakipo kinatokea. Wakristo walikuwa hawapo, wanakuja. Baada ya muda, angalia, wanamtazama wenzake, wanaona mwenzetu, kwa nini yeye aendelee kukaa pale? Amekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wanajua sinodi ni miaka 4. Ghafla kuna watu haleluya, katika Kristo nasema haleluya. Sasa angalia, yeye ameketi kwenye kiti, lakini kuna kiti kinatawala juu yake kinachoitwa mwenyekiti wa jimbo, kinachoitwa makamu mwenyekiti wa jimbo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Wanakiendea kiti, wanakuambia a, na sisi tukare pale, kwa nini yale yeye tu? Haleluya. Kwanza tunasikia pale Wakristo wamwelewe. Kwanza tunasikia pale iki akiendi. Kwanza tunasikia pale iko hivi na hivi na hivi. Sema amen. Kiti kinaandika yahusu. Huyu jamaa hata kama ndani yake Alikuwa anasema wakiniachia mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu tapiga kanisa rangi. Wakiniachia mwaka mmoja tu nanunua gari la mchungaji. Wakiniachia mwaka mmoja tu najenga frame za maduka. Ghafla yahusu inamuondoa kwenye kiti. Akiondoka kwenye kiti, hatua za ushirika zimekufa, maono ya ushirika yamekufa. Lakini angalia, hii vita imetoka kwenye kiti. Katika Kristo sema amen. Ndio maana shirika nyingi, makanisa mengi yamedumaa. Kwa nini yamedumaa? Kwa sababu vita ya sisi watumishi ni watumishi kwa watumishi. Sema amen. Sasa vita zetu tunazielekeza kwenye kiti. Kwa kiti kikishatoa tamko, huyu jamaa hata kama ndani yake alikuwa anaona vitu vikubwa, nataka nikwambie vinafia hapo, vinaishia hapo, kila kitu kinaisha. Kwa angalia, kilichomuondoa sio Wakristo, kilichomuondoa sio Mungu, kwa sababu Wakristo bado wanampenda. Ndio maana wanatoa, hawatoi kwa sababu ni kanisa, wanatoa kwa sababu aliyeketi kwenye kiti ana ndoto, ana maono, ana mafanikio. Hey! Sema amen. Waswahili wa kule kwetu wanasema aliyeketi kwenye kiti anajielewa, na kwa sababu anaelewa, ndio maana kuna mchungaji akiketi kwenye kiti hata maisha wa Kristo yanabadilika. Unakuta kipindi chake watoto wanafaulu, kipindi chake Wakristo wananunua hiki, wananunua hiki, wananunua hiki, sio akili zao tu. Aliyeketi kwenye kiti amebeba upako wa baraka juu yao. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema sema amen. Kama unaelewa sema ameni. Nazungumza kiti, sema haleluya. Katika Kristo haleluya. Ko rudi pale. Sasa angalia, kwa nini nasema ondoa vita ya kiti kilichozuia hatua zako? Bwana Yesu kazani, kwa nini vitu vyako havifanikiwi? Kwa sababu asili ya wewe kutokufanikiwa ni kiti. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana lazima ukijue kiti cha baba mkwe wako kimebeba nini. Tanielewa baadaye. Useme tu nimeokoka. Umeolewa chini ya kiti cha utawala cha ukoo, cha familia. Kwa lazima ujue kiti cha baba mkwe kimebeba nini. Haleluya. Nitakufundisha hapo sio muda mrefu. Nakufundisha hapo sio muda mrefu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Aya, angalia 12 Matendo ya Mitume. Angalia Matendo 12 ule mstari wa kwanza. Nitakusomea mistari michache tu. Matendo 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linazungumza hivi. Matendo 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode ndiye aliyekuwa ameketi kwenye kiti. Sasa anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Na siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachushwa, mweka gerezani. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitoka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akilindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sema amen. Sasa angalia, hawa waombaji walikuwa waombi tu Petro atoke, Petro atoke, lakini pia walikuwa wanashughulika na kiti, kwa sababu wengi wanadhani walikuwa wanaomba Petro. Ni kweli Petro hakufa, lakini unaona Biblia, hata Petro alipotoka gerezani hakuhubiri tena. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya.
Unisikilize, nasema hata baada ya Petro kutoka gerezani, Petro hakuhubiri. Soma Biblia yako. Hakuhubiri, alitoka akaenda kwa waombaji akatulia. Kwa nini alitulia? Alienda kwa waombaji akatulia. Sema amen. Kura ionyeshe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema akwenda kuhubiri. Sema akwenda kuhubiri. Sema tena akwenda kuhubiri. Sema tena akwenda kuhubiri. Sema tena akwenda kuhubiri. Sema tena akwenda kuhubiri. Hakwenda kuhubiri. Kwa nini hakwenda kuhubiri? Kiti kilikuwa bado kina mamlaka. Andika, itakusaidia. Kwa sababu saa hii Mungu anakupa mfungo wa siku 4 kushughulika na kitu. Unaanzia wapi? Kwa sababu kitu kinaweza kikakuachia uokoke, lakini hakitaruhusu ubarikiwe. Ndio maana unaweza umeokoka, lakini watoto bado wanaferi, bado uchumi ni mgumu, bado ndoa ni ngumu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Hebu angalia, yani unaona vitu vyote hivi. Angalia mstari wa 20 na hapo hapo 12. Tuanzie mstari wa 20. Hapo hapo 12. Tuanzie mstari wa 20 kutoka 12 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Ule mstari wa 20. Anasema hivi. Na Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja. Na wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakatoka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Nalo neno la Bwana likazidi na kuenea. Nalo neno la Bwana. Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja na Yohana aitwaye Marko. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema. Angalia jamaa alipo, kwa nini hakwenda kuhubiri? Ametoka kwenye muujiza mkubwa, hakwenda kuhubiri. Sema amen. Nasema hakwenda kuhubiri, alibaki tu amejifungia pamoja na waombaji. Herode aliyeketi kwenye kiti bado hajafa. Ndio maana kuna vitu ni vigumu kufanikiwa. Nisikilize mtu wa Mungu, ningekuwa na uwezo ningebeba kila mtu barabarani nikamwambia kaa hapa, kwa sababu saa hii kama aliyeketi kwenye kiti alikuwa na haruhusu familia kufanikiwa, mlioko hamfanikiwi, kwa sababu huyu jamaa vita yake kwenye kiti chake ni watumishi. Vita yake kwenye kiti ni wale ambao wako tayari kuubeba mwili wa Kristo, wako tayari kwenda kuhubiri. Ndio ilikuwa vita yake, kwa sababu alishaua. Na kwa sababu alishaua, kwa huyu jamaa alipotoka kwa muujiza, kwa sababu ilikuwa ni muujiza mkubwa kutoka Petro, lakini alipotoka, Biblia inazungumza kwamba wale waombaji hawakunyamaza kuomba. Unaona, waombaji wakiendelea kuomba mpaka siku ambapo Herode amekufa. Kwa sababu Biblia yani Mungu alikuja kumuulia kwenye kiti, alimmalizia kwenye kiti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Biblia inasema alienda kutoa hotuba akiwa kwenye kiti, akiwa kwenye kiti ndipo alipoliwa na chango. Mstari unaofuata Anasema nalo neno la Bwana likazidi kuenea. Kwa unaweza kukuta tuko huko ndani tumebanwa na kiti wanangu. Unagusa biashara haiendi. Unagusa hiki akiendi. Unagusa hiki akiendi. Kwa nini? Unaabudu kiti. Si unajua unaabudu kiti? Katika Kristo sema haleluya. Hey, Wanyakyusa liri norobu kumari mfwa. Yaani ukisikia tu wamesema namna hiyo, unajua ni siku ya kiti. Wanaanza kuuliza Wakristo waliokoka, mwe bambikia hapo juani, bambikia hapo juani. Hawa ni Wakristo. Manake wanaabudu Mungu lakini wanaabudu kiti. Sema amen. Sina waona ulizaga bambikie hapo juani. Karipo bikombekanga hapo kurumba aliko kugu aliko mbwani leisie bikuti akisa po bikombeka hapo juani kwa bikungurilela Wanyakyusa kwa msisitizo. Lakini ndo hao kanisani Jumapili bikufugama na pikemo bikuinama ni nyuma, lakini nyumbani wanaabudu kiti. Haleluya. Nasema haleluya. Yaani kile kiti kina mambo ya ajabu, usifanye masiara. Yaani mwanamke mwenyewe anataka kukombolewa. Yaani amezaa na mume wake hata watoto wanne. Anasema huyu ni baba ambapo hera. Ni Mkristo. Haleluya. Si ndo mnavyofanya? Alafu tunataka Mungu abariki watoto. Kitu kinakataa. Sema amen. Ndugu zangu nasema amen. Mungu bariki uzao wangu. Kitu kinakataa. Kuna vitu unaweza ukaviona ni vya kawaida kwa sababu hujui neno la Mungu linasemaje. Yesu aweke ufahamu ndani yako katika jina la Yesu. Nasema Yesu aweke ufahamu ndani yako katika jina la Yesu. Ufahamu kianza kuja namna hii, ujue saa ya ukombozi wa familia umefika. Kwa sababu ni vitu sio rahisi kukuta vinafundishwa kanisani. Nawaambia tumeokoka wengi, lakini tumekwamia hapo. Sema amen. Umeelewa? Kwa akina Petro walikuwa wanapambana na kiti na kiliwatesa, lakini Mungu alileta ufahamu ndani ya waombaji. Hebu piga hesabu waombaji wakashughulika na kiti cha ibada. Piga hesabu waombaji wakashughulika na kiti cha ukoo, wakashughulika na kiti cha mama mkwe, wakashughulika na kiti cha baba mkwe. Kuna makabila kabisa, mchungaji, naamini yako hata huku Kyela unakuta ghafla kama ni bibi amekufa, ni mama, wanatafuta mtoto wa kwanza wa kike, wanamkarisha. Maana yake kuna kiti cha mama, kuna kiti cha baba. Huyu ameolewa hata huko kwa watu, amezaa na watoto na watoto nao amezaa, amekufa mama yake, naye wanamketisha, na yeye anakaa. Fuatilia baada ya muda, anaweza kuta akili zimeanza kuyumba, anaanza kupoteza akili. Baada ya muda unaona tu maisha yake yanaanza kupotea. Mtakuwa mnakimbia na kwenda kanisani kuombewa, lakini mjui hayo maroho mliyakaribisha wenyewe. Lazima waweke Wakristo ambao watasema mimi nimeokoka. Lazima waweke Wakristo ambao watasema hayo yalifanyika kwetu, hapana. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Mimi nakumbuka wakati baba yangu amekufa, kililetwa na mikiti, wamejipanga, akaja mtu aliokoka.
Akaambia, mnajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Hapa halitaletwa jembe, halitaletwa nguo za marehemu, haitawekwa sahani, wala kiti hakitaletwa. Sasa bahati nzuri kilichoniokoa kwenye msiba, wachungaji walikuwa wengi. Wakasema, na sisi tumeona yule ni tukifika pale ndo chifu anawaambia sisi tukifika pale tuonyesheni tu kwamba ni huyu basi, maana hatumjui. Wakati baba kabla hajazikwa anasema tunamsubiri mtoto wake, eti hawanijui. Wakati nimefika anasema ndio tulikuwa tunamsubiri tuzike, maana mimi kwetu niko peke yangu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa siku hiyo halikuletwa jembe, haikuletwa sahani, hakikuletwa kiti. Mimi nilikaa kama huko na wao walikaa hapo pembeni. Sasa tuonyesheni, wakasema huyo hapo. Kaniambia Hansi simama, nikasimama. Ambia haya tumekuona. Basi hakukuwa na maneno mengi. Lakini hakuna aliyeamini kwamba kiti hakijaletwa. Hakuna mtu aliyeamini, hata sahani, hata nguo za marehemu, hata jembe. Maana yake kila anayesimikwa anakabidhiwa. Sasa mimi kilichoniokoa ni utumishi. Mimi nina kiti ambacho nimepewa na Bwana Yesu cha kuchapa injili basi. Kwa nini nakusemesha? Kuna vitu vinakufaga ndani ya Wakristo akipitia hapo. Haleluya. Mtaelewa mpaka siku 8 zinaisha hapa. Cha msingi usikose. Mungu ana vitu vya kuzungumza na sema amen. Kwa kiti kinapambana na hatua. Ni kwenye ndoa. Yaani wewe unapendana na mume wako vizuri kabisa na vitu vinaenda. Kama ni kazi zinaenda, ni biashara zinaenda, ni uchumi unaenda. Ghafla kiti kinainua mke mwingine. Mume wako hakuoni wewe, anakuona mwanamke mwingine. Unadhani tu ni mume wako ametoka nje ya ndoa, kumbe kiti kinajua nyota inapita kwa huyu mwanamke. Unajua hivi tulivyo, kuna mwanamke ukioa umetoboa. Sema amen. Kwa sababu alikotoka kwao kuna kiti cha baraka. Unakuta ni mwanaume huyo huyo, vitu vilikuwa viendi, lakini tangu ameoa huyu mwanamke vitu vinafanya nini? Vinaenda. Na wewe unajua. Na sisi wanaume tunajua, wanaume tulioko huku ndani tunajua kwamba hizi baraka ni mke wangu. Sema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Nasema tunajua. Mimi najua, hata mimi najua. Hata Katuba pale anajua, hata Mwakabenga pale anajua. Kama si kusimama na mke wake, yamkini hata hiyo nafasi asingekuwa nayo. Tunajua, na mwanaume mwingine hivyo hivyo anajua. Kwa nini anajua? Kwa sababu baraka hizi zinaenda na kiti. Kuna mwanamke mwingine akiolewa na mwanaume huyu, ndipo maisha yake yana amani, ndipo maisha yake yana baraka, ndipo maisha yake yanachanua, ndipo maisha yake yana, kwa sababu ya kiti. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, Kristo anasema haleluya. Sema amen. Leo tumekufuata Kyela, kiti kikuachie. Tumemfuata Kyela, njoo Mwanyemba. Tumemfuata kwao. Leo kiti cha mkwe wake kimwachie. Kiti cha baba mkwe kikuachie. Kikuachie. Toka! Tumekufuata huko. Kiti cha baba mkwe kinachofanya vita na wewe. Toka! Toka! Toka haraka! Maisha yao yana amani. Lakini unakuta toka ameolewa ni vita. Si kwamba wakupendi, ni kiti hakikutaki. Wote wana akili, hajui ni kiti cha wakwe zake. Msiolewe na wanaume tu, muulize Mungu kwao kuna kiti gani? Haleluya. Nasema haleluya.
Nasema tena haleluya. Mimi nakusemesha, wanawake wengi wanavita kutoka kwenye kiti. Yaani hayo mapepo wanayokemea ni kitu cha mtoto tu. Yametuko ukishughulika na kiti, hayo mapepo utayaona. Wewe umevamia familia za watu, zina utawala wao, zina kiti chao. Haleluya, haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Simeelewa mpaka hapo? Haya, twende jambo la ngapi? Vingine nitaombea wakati tunashiriki meza Bwana. Ndio maana nasema ngoja tuangukie kwenye damu ya Yesu leo. Tukishainuka kwenye damu ya Yesu, kesho tutasukuma viti sana hapa. Kesho tutapambana na viti sana hapa. Lakini ngoja tuangukie kwenye damu ya Yesu. Asikiaye na afahamu. Sema amen. Nasema ngoja tuangukie kwenye damu ya nani? Ya Yesu. Angalia hilo jambo la ngapi nimesema? Jambo la pili, si ndio? Katika ondoa kifungo. Ondoa kifungo cha kiti katika maisha yako na familia yako kinachozuia usikae kwenye nafasi. Ondoa kifungo cha kiti katika maisha yako na familia yako kinachozuia usikae kwenye nafasi. Ondoa kifungo cha kiti katika maisha yako na familia yako kinachozuia usikae kwenye nafasi. Sasa angalia, kifungo cha kiti kinaweza kikakuzuia usikae kwenye nafasi. Unakuwepo lakini hukai kwenye nafasi. Unaishi lakini hukai kwenye nafasi. Na kila mtu anajua haukai kwenye nafasi. Ni kama yani uko kwenye ndoa lakini kila mtu anajua hujakaa kwenye nafasi. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Kwa sababu unapwaya, unakuwa hauonekani. Ngoja nikutolee mfano, kwa sababu kuna mtu ambaye nikifundisha hivi anapata shida kuelewa haraka, kwa sababu wameshazoea kuona vitu ni kawaida. Hii nataka nikwambie rafiki yangu, hivi vitu si kawaida. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nibebe hicho kiti mdogo wangu, niweke pale madhabahuni. Hicho hicho. Hicho pembeni yako. Good. Nasema hivi, kuna mtu amezoea kwamba vitu vinaenda kawaida. Haviendi kikawaida. Kuna vitu ili vitokee lazima upambane. Kuna vitu ili viwe lazima upambane. Kuna vitu ili vitokee lazima upambane. Katika Kristo sema amen. Ngoja nitoe mfano, ni rahisi kunielewa. Miaka fulani tulienda mkoa mmoja hivi ya nyuma sana. Sasa tulipofika, mwalimu mkuu mmoja alihama, akaja mwenzake. Alipokaa mwenzake, nipe koti lako, nipe koti lako. Alipokaa mwenzake kwenye kiti, alipokaa mwenzake kwenye kiti, yani huyo mwenzake alipofika tu kwenye hiyo shule, ndo mkuu wa shule alipofika tu, alikuja na koti lake, alikuwa jeusi, lilikuwa la majani makavu, aliliweka hivi kwenye kiti, lilikuwa halitoki. Amekaa wa pili, koti lilikuwa hapo hapo, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Unajua siku anahama, ndo akaenda akabeba koti Kwenye shika tu hivi, akaondoka nalo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Akaja mwenzake. Alipokuja mwenzake amekaa tu kwenye kile kiti, akaanza kuumwa kiuno, akawa afike ofisini. Akifika ofisini anakuta nyoka. Sasa ule mlango una milango miwili, una ambao alafu una wa chuma. Juu ya nyoka wanapitia wapi? Wapite mlango wa chuma, wapite mlango wa kawaida. Akifungua draw, nyoka wako kwenye draw. Sasa yule baba akawa anapata shida sana. Sasa ndo wanatuambia tuna semina. Sasa na mimi nilikuwa sina ufahamu huo. Ambia kwa kaja akaambia mtumishi, twende kaniombea ofisini. Basi alikuwa ni Mkatoliki yule mkuu wa shule. Tukaenda naye nikamwambia kaa pale kwenye kiti. Nilipomwekea mkono kwenye kiti akadondoka, pepo yakaripuka. Nilichomshauri tu, chonga kiti kingine. Baada ya kufunguka, chonga kiti kingine, hicho achana nacho. Alipokiondoa kile kiti wakakipasua, akachonga kingine. Nyoka hawakurudi tena, wala kiuno hakuumwa tena. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Haya ni mambo ya ofisini. Ndio maana kama we ni mfanya biashara, usimruhusu mtu akae kwenye kiti kile unachokalia ofisini kwako, kwa sababu pale ndipo liko mamlaka ya biashara yako. Mteja anaingia, unaambia ofisini kwa Mwakabenga, alafu Mwakabenga nipishe kwenye kiti mimi nikae. Kwa kweli mimi Mwakabenga nitamshangaa, kwa sababu kinachompa mamlaka yeye sio kuitwa mwenyekiti. Pale ofisini kuna kiti chake ambacho katibu hawezi kukaa, kwa sababu ni kiti cha mwenyekiti, ndo mamlaka yake iko pale. Sema haleluya. Katika Kristo haleluya. Sijui kama unaelewa, nasema amen. Katika Kristo nasema amen. Kwenye kiti chako unachokaa usimpe kila mtu akae, kwa sababu ndipo ilipo baraka ya wateja wako. Maarifa yako ya kazi yako yako pale. Unapokaa ndipo mbingu zinapoachilia ufahamu na akili, uwashonee wenzako bila kukosea nguo. Sasa wewe kwenye kiti chako kila mtu kaa, kila mtu kaa. Baadaye mimi nashangaa wateja hawaji saizi. Kwenye kiti nani alikuwa anakaa? Tatizo langu si mimi, tatizo langu ni kiti. Haleluya. Katika Kristo sema haleluya. Kwa sababu kiti alichoketi hakikuwa chake, kiti kilikuwa ni cha kurithi. Yaani kama vile baba amekufa, mtoto wa kiume anakaa kwenye nafasi ya nani? Ya baba. Kwa kilichokuwa kinamtesa ni kiti. Sijui niseme vingine nisiseme, nitasema kesho. Ninachotafuta ufahamu uje. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Kaangalie warithi, mara nyingi maisha yao sio mazuri. Warithi kwenye familia, kama ni dada amerithi, baada ya muda akili yake inakuwa haiko vizuri. Kama ni kaka amerithi, baada ya muda unajua tu kama alikuwa anakunywa bia moja anaanza kunywa tano. Kamwangalie kaka yenu aliyerithi baada ya baba kufa. Sema amen. Ghafla anaanza kuwa mtata, kwa sababu baba yenu mzazi alikuwa mtata. Limwili tu ndo linakuwa limeenda kaburini, roho lake bado lipo. Sema amen. Ninaeleweka? Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana kuna wengine wanajikuta tu tangu baba aliporithi ile na kaka amekaa kwenye nafasi ya baba, unakuta dada zake Wanaota ndoto mbaya mfululizo kwa ajili ya kaka yao, wanaota ndoto ngumu kwa ajili ya kaka yao, wanaota ndoto za mauti kwa ajili ya kaka yao, wanaota ndoto za ajali kwa ajili ya kaka yao. Wao wajui ni Mungu anasema muombeeni ndugu yangu, nafasi aliyokaa ni ngumu. Sulemani ilimtesa, ilimuumiza, jamaa akabaki hajui kitu cha kufanya, jamaa akabaki hajui cha kutenda. Kilichomwokoa ni sadaka. Yesu akuokoe jioni ya leo. Ndio maana wamama wengine akishajua tu mtoto wake amerithi mahali pa mume wake, kuna wamama hawalali usingizi. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema kuna wamama wengi hawalali usingizi na anajikuta tu muda mwingi hana amani. Nasema hana amani. Na wako wazazi wengi huku hawana amani mpaka sasa, toka mume wake aliporara hana amani mpaka sasa. Kinachomkosesha hajui kiti, yaani kule kukosa amani ni kile kiti. Haleluya, ninaeleweka mpaka hapo? Ni kama Mungu anamwambia Roho, mwanao umemwingiza kwenye mpira wa kona, atagombaniwa. Ni rahisi kusema si ni watoto wa marehemu, lakini hicho kiti hicho kiti hicho kiti ni balaa. Sema amen. Nasema hicho kiti ni balaa. Mimi sikuogopeshi, acha nikufundishe. Tunaenda kumaliza mwaka, kitu kikuachie katika jina la Yesu. Nasema kitu kikuachie katika jina la Yesu. Nasema kitu kikuachie katika jina la Yesu. Nasema kitu kiachie maisha yako katika jina la Yesu. Unaniruhusu nisome andiko la mwisho? Ngoja nisome andiko la mwisho. Ngoja nisome andiko la mwisho. La mwisho tu. Alafu twende tukaombe. Fungua na mimi Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Najua kuanzia kesho tutakuwa watu wengi, lakini acha tukimbie na hili. Ningekuwa na amri ningembeba mabinti wenu, vijana wenu wa kiume na wafungia na wakarisha huko ndani. Ni kama vile mtoto mdogo asipoweza kula, si unalazimisha tu. Hata mimi nakabonyeza hivi mashavu na mimi na uji ili angalau kishuke. Tukiwa na vijana wengi tuliowazaa hawana akili ya maandiko, tumepoteza watoto wetu. Miaka ijayo watakuwa wanadondoka kama maembe ya msimu. Mtoto anaanza kazi tu anadondoka chini, amekufa. Sasa nini kimeua? Kumbe kiti. Hakuna aliyewahi kushughulika nacho. Ndio maana tuna watoto ambao saizi kuwapata watoto wa kiume darasani ambao wako vizuri ni wachache. Anasema hivi, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia kwa sauti kuu, hapakuonekana mtu. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wale wazee akaniambia, usilie, Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee wanakondoo wamesimama. Unaona, ni Yesu ametoka kwenye kiti cha enzi. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Maana yake kuna viti vya enzi viwili, kingine ameketi Mungu, kingine ambacho aliketi Yesu. Sema amen. Kwa Yesu akasimama kutoka kwenye kile kiti cha enzi, akaenda akapokea kitabu kutoka kwake yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia mstari wa 8. Anasema hata alipokutoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wa kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amen. Kwa hawa tulioko duniani tulikombolewa kwa upako wa kutoka kwenye kiti. Hatukukombolewa tu hivi hivi, ni kitu kiliamuru tukombolewe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema ni kiti kiliamuru tuvikwe taji ya ukuhani. Ni kiti kiliamuru tupewe hati ya milki. Kuna familia ambazo ili wawe na utumishi ndani yao lazima wapokee uponyaji kutoka kwenye kiti au wapite kwenye darasa kama hivi, kwamba tunahitaji kutoka kwenye kiti, ndipo wataona watoto wanafunguliwa, ndipo wataona kazi zinaanza kwenda, ndipo wataona watoto wanaanza kusoma, ndipo wataona waume zao wanaanza kujenga, kwa sababu kilichowafunga ni kiti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu ule upako wa kile kitabu kilichokuwa kimetiwa mihuri saba kilikuwa kimeshikwa na yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi mbinguni, maana yake Mungu. Alafu Yesu alikuwa ameketi upande huu. Wakati ameketi upande huu, Biblia inasema alipotangaza ni nani astahilia kukifungua hicho kitabu, Biblia inasema hapakuonekana mtu duniani wala mbinguni. Yohana akaanza kulia. Malaika akamwambia usilie, yuko astahilia kukifungua hicho kitabu. Ndipo akainuka Yesu kutoka kwenye kiti akapokea kitabu kutoka kwenye kiti, ndipo akazifungua zile muhuri. Biblia inasema ndipo wakaimba wimbo, ndipo wakapewa nguvu ya kumiliki na kutawala. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndugu zangu sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini angalia, ni kiti, ni kiti. Sema kiti. Umeona shule ilivyo ngumu. Wewe ulikuwa unakaa tu kwenye kiti unadhani raha. Kakae kwenye kiti. Nasema wewe unaona tu mtu amekaa kwenye kiti, unaona raha. Ndo kakako pale wanampa na usia, unasikia raha. Haujui wamempeka kwenye kitanzi. Ni mtoto wako, unaona ni raha. Hujui wamempeleka kwenye kitanzi.
Sema amen. Mwaka huu tunapomaliza, tunapoingia mwakani, kile kiti kilichofunga maisha yako kiachilie kutoka kwenye ukoo, kiachilie. Sema amen. Tena cha Wanyakyusa, cha Wanyakyusa kibaya tutadili nacho. Inua mikono yako juu. Haya maombi sio ya kusema nitaomba nyumbani. Haya maombi huwezi kuombea nyumbani, lazima tung'ang'anie pale. Sema amen. Hebu tuombe kwa ajili yake, na Mungu atamfungua na atamsaidia. Sema Bwana Yesu, tuko mbele zako jioni ya leo, tunasemesha kiti alichokabidhiwa kwa damu ya Yesu. Siku alipoketishwa kwenye kile kiti kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu imfungue kwenye hicho kiti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Kile kiti cha ukoo alichoketishwa jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunasimama, tunavunja agano ya kile kiti, ya kile kiti na yale magonjwa yaliyopita kwenye kile kiti na ile mauti, na ile mauti, magonjwa ya kuposa kwa damu ya Yesu, akili zilizovurugwa kupitia kile kiti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, lile agano la kile kiti nalivunja kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunavunja lile agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Panda achilia haraka. Inua tu mikono. Kamketisheni pale, ketisheni pale, kamketishe pale. Epi mnabebaje? Nilete damu ya Yesu Baba. Weka hicho kiti vizuri hapo. Tulieni wanangu, tulieni, tuko darasani. Ninakupa ambacho Mungu akikwambia omba saa hii, mshirikishe meza ya Bwana ili ujue kwa nini nakufundisha juu ya kiti. Mshikilieni tu hapo hapo, mshikilieni vizuri. Maana yake ni kiti cha ukoo kinamkataa. Wewe unadhani kila mtu aliyetoka kwenye ndoa alipenda? Wewe unadhani kila aliyeachika anapenda? Kiti kikikataa ukai, kwani utajioa wewe? Kama tayari ameshiriki, eh? Pelekeni kule. Inua mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu, kile kiti cha ukoo tunakisemesha, kiachie uzao wake, kiachie maisha yake kwa damu ya Yesu, kiachie watoto wake kwa damu ya Yesu.
Kiachie familia yake. Leo hii tunakisemesha hicho kiti kwa damu ya Yesu. Tunakisemesha hicho kiti kwa damu ya Yesu. Tunakisemesha hicho kiti kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunakisemesha kila agano walilolifunga tunaliondoa sasa, tunaliondoa sasa, tunaliondoa sasa, tunaliondoa sasa. Nendeni taratibu, si mnaona mimi ninavyoenda, mnakimbilia wapi? Mimi niko darasani nawafundisha hapa. Rudisha kiti hapa, toa hivyo viatu. Maona ninachowafundisha, ndio maana sitaki mtu atembee. Kama baba yako angelifundishwa hivi, kuna vita zingine usingepitia. Kama kuna vitu tungelipewa ufahamu, kuna vita zingine tusingezipitia. Kama Mungu aishivyo, saa ya kutoka imefika. Kamketisha huyu kwenye kiti. Kuna kitu kutoka kwenye kiti cha familia yao. Sema amen. Mnaelewa watumishi? Mnaelewa watumishi wa Mungu? Wewe nimesema mpeleke, akianguka njiani. Hapa tuko vitani. Sema amen. Njoo mchungaji Katuba, twende tena. Inua mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu, kiti cha zinaa kwenye familia nakisemesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiti cha familia kilichoitesa hii familia kwa miaka mingi, tunavunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Tunavunja hilo agano, tunavunja hilo agano, tunavunja hilo agano. Hicho kiti tunakisemesha, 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 tunakisemesha kwa damu ya Yesu. Moja, tunamfungua huyu binti na maisha yake na hatua zake kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Afunguke sasa, afunguke sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shusha mikono yako. Kakae kwenye kiti. Kakae kwenye kiti. Njoo wewe. Kaa hapa mama. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, tunakisemesha kiti cha kule alikoolewa. Katuba, usiongee tena rafiki yangu. We uwe na mimi hivi. Mimi na wewe tunacheza karibu. Sema tunakisemesha kiti cha ukoo, kiachilie nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiachilie watoto wake kwa damu ya Yesu. Saa hii hayo maroho yaondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maroho yanayomtesa usiku na mchana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, tunakisemesha kiti cha ukoo kinachoshikilia watoto wa kike kwa damu ya Yesu na kuwabebesha kila maagano. Ongeza kingine Bwana, iko kidogo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hicho kiti kiachie msichana, kiachie msichana, kiachie maisha yake, kiachie maisha yake, kiachie maisha yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tunamfungua sasa, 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 sasa kwa damu ya Yesu. Pelekeni kule. Inua mikono juu. Kuna kitu naelewa mpaka hapo, si ndio? Kwa nini nawapitisha pale? Kile kitu sijatoka nacho da. Tumekichukua, tumekiombea wote pale. Unaelewa mpaka hapo? Ninachokuonyesha ndivyo tulivyo kwenye familia. Sema amen. Yaani tunavyoteseka ni kwa sababu tumeketishwa. Ni mpaka toke mtu akuinue ulipoketishwa. Kwa nini tunashiriki damu ya Yesu kwenye kiti? Kwa sababu siku ya kumweka wakfu lazima wanywe pombe. Ile pombe ni sakramenti, ile pombe ni meza ya Bwana kwao, kwa sababu hawezi kumwambia mchungaji tushirikishe meza ya Bwana. Kwa huko kwenye mila kuna sakramenti yao. Kwa tunaposhirikisha pale meza ya Bwana, tunaondoa nguvu ya meza ya Bwana kule. Sema amen. Kakae pale. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ninaeleweka sasa. Ninaeleweka. Nimemfuata huyo hapa. Nenda kaketi kule. Ah, Mwangosi. Vipi? Katuba, uko wapi? Sema damu ya Yesu. Katuba, wewe si ndio umeniita rafiki yangu? Tulia madhabahuni, tulia. Twende, twende. Twende rafiki yangu. Ai. Aga. Ikunjue na kuondoka. Sema damu ya Yesu imfungue sasa. Sai ya Bwana. Sai ya Bwana. Wamemshikilia kwenye kiti cha ukoo. Leo tunamuondoa. Leo tunamuondoa. Leo tunamuondoa. Leo tunamuondoa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Beba, beba. Kaba. Tuinue mikono kwa ajili yake. Huyo hayuko mapema. Nawafundisha wale kule. Kwa mnakaa hivi pembeni. Simona, nawafundisha wale kule waone kinacho. Niko darasani. Ndio maana tunafunga skrini ili muone wa kule nyuma wao wanaona. Kuna vitu vingine nataka mjifunze. Sema amen. Kwa sababu ndivyo wanavyofanya. Sema damu ya Yesu Kristo tunamuondoa kwenye kiti alichoketishwa kwa damu ya Yesu. Haya, pelekeni. Inua mikono yako juu. Unaweza kuomba, si ndio? Kesho nitaongeza watendakazi wa kwangu. Tumeingia vitani, kwa tunaenda kushiriki meza ya Bwana.
Tutaomba toba kwa sehemu. Tutamwambia Mungu tunaomba toba. Vile tunavyomwambia Mungu tunaomba toba, ni kiti kituachilie. Tulivyoteseka hatutateseka tena. Inua mikono yako. Shikeni kinanda mwanangu, na waachilie. Kuna mtu anataka atoe sadaka kwa njia ya bahasha? Wapeni watu bahasha. Au hamkuzigawa? Mwanangu Nsaji, zile ziko wapi? Wapeni watu bahasha. Ili ni agano. Tulieni tu kwenye kiti. Wewe tulia kama bosi, unaletewa. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale,
Samehewe.
nisamehe.
Kiti chako, kiti chako cha rehema nakitazama,
Ema na
kitazama, magoti napiga,
magoti napiga pale,
nisamehewe, samehe. Naita Yesu,
Yesu,
Yesu, ewe Baba yangu,
Yesu, unisikie
unapozuru
unapozuru wengine,
na kuomba,
usinipite.
naita Yesu, Yesu,
Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu,
Baba yangu,
unisikie
unapozuru
unapozuru wengine,
na kuomba, na kuomba.
usinipite.
Turudie tena, kiti chako cha rehema
Kiti chako cha rehema
nakitazama,
na nirudishie mwenye nywele huyu, rudi, mrudishe.
magoti napiga,
Ale
nisamewe.
nisamehe, pita mbele.
Oh, kiti chako cha rehema
Kiti chako cha rehema
nakitazama,
na kitazama Msiwaruhusu watu kuondoka, wengine wanakimbizwa. Huyu dada nilimwona wanamkimbiza, ndio maana alikuwa na haraka kutoka. Ndio maana tulipomrudisha ameshtuka, kwani pale tumeomba. Kuna wakati hivi tukisha hii nasema tunaingia kwenye maombi, maroho huwa yanakimbiza mtu kwa sababu yanajua saa ya kutoka imefika. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Tusimame sasa. Tutaomba kwa sehemu toba, ila kuanzia kesho asubuhi tunaingia kazini, lakini sasa nataka tuombe tu toba, na wengine nitawasaidia hapa hapa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nenda pale wewe mwenyewe. Kiti cha ukoo kikuachie. Pelekeni kule. Mketisheni kwanza pale ndipo. Ila mkumbuke niko darasani wanangu. Mkumbuke niko darasani. Kwa msikae kuziba. Nafundisha darasa kule. Sema Bwana Yesu. Hii hapa mbona imehama ghafla. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba toba. Kile kiti cha ukoo kilichokamata nafsi yake, maisha yake, uzao wake, saa ya Bwana tunavunja yale maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunamfungua sasa kutoka kwenye hiki kiti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka ndani yake. Inua mikono. Katuba faster. Huko mnaondoka. Niko darasani. Nafundisha watu kule, kwa kaa pembeni. Sema Bwana Yesu, kiti cha ukoo. Si mnaona hapa amezi damu. Maana yake kilichomshikilia ni nini? Kiti. Kwa haya sio maombi ya kuchoma, ni maombi ya toba. Kwa sababu hiki sio kilicholetwa, hiki ni halali. Haya, pelekeni. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako. Tunaomba toba katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Kakae kwenye kiti. Nimeona mama mmoja kwenye kiti amekaa na binti zake. Du. Sio kwamba tu yuko peke yake. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Kiti cha zinaa alichoketisha huyu mama na uzao wake, kwa damu ya Yesu tunakiondoa. Namba kingine, namba kingine. Tunaondoa, ongeza tena. Kwa damu ya Yesu. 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 Nataka usukume maombi ya toba. Ukisikia mzigo kuja kupiga magoti hapa mbele, sogea. Najua muda umeenda, kesho tutaendelea. Sema amen. Kesho tutafanya nini?
Nasema kesho tunafanya nini? Saizi muda umeenda. Nenda mwanangu, kakae kwenye kiti. Wewe mpeni meza ya Bwana pale, mchungaji amshirikishe, halafu tunaenda kashiriki. Mnatafuta nini huko? Huko mnatafuta nini? Achia watoto. Mnawaketisha hapo faster. Mbona mmempeleka huku? Mmesahau kanuni ya Biblia. Huyu anatakiwa apite kwanza hapa. Njoo katuba. Huo moto umeingia tumboni, hicho kiti cha ukoo kikwaje? Mnapitisha hapa, sio kule. Mwe mnaelewa somo. Aya, kwa heri. Kwa heri. Akili imehama ghafla, saa hii hamko kwenye somo tena. Sema Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, hicho kiti kilichokamata uzao wa huyu dada na maisha yake, pelekeni sasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iamue leo juu ya hizi roho, peleka kule kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tuko hewani safi. Wewe ambao unasikia kwamba mimi nataka kuomba toba juu ya kiti cha familia, maana yake tukiwa huku unasikia utapiga magoti hapa, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba toba kile kiti cha familia kilichotawala familia yetu kwa muda mrefu, nasogea mbele zako saiye Bwana, saiye Bwana, nasogea kwenye madhabahu yako, ninakuinamia Yesu, ninakuinamia Yesu, ninakuinamia Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba, hicho kiti cha utawala kilichotawala familia yetu, ukoo wetu kwa muda mrefu, watoto wetu wa kiume, wa kike wanateseka kwenye maisha yao, uchumi wao, ndoa zao, familia zao. Naomba toba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naomba toba, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba tu toba, hata kama maneno yanaisha, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Rikolomosandoromosa, nasogea mbele zako Baba, nasogea magotini pako Baba, ile vita ya kiti, ile vita ya kiti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Riosandoromosa kandoromosa rikoromosa. Naomba toba e Bwana, naomba toba e Yesu, naomba toba e Bwana. Kandoromosa rikoromosa rimosandoromosa rimosandoromosa. Damu ya Yesu pite, damu ya Yesu pite, damu ya Yesu pite, damu ya Yesu pite juu ya watumishi wako hawa e Bwana, juu ya wamama hawa e Bwana, Ambao wameteswa na kiti cha utawala katika familia, katika ukoo, naomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba toba e Yesu. Naomba toba, naomba toba, naomba toba e Baba, naomba toba mwaminifu, naomba toba Jehova, naomba toba mwema, naomba toba mfalme amani. Tuko mbele za uso wako. Kuna watu ambao vitu vyao haviendi, maisha yaendi, uzao ufanikiwe, unapita kwenye vita kwa sababu ya kiti cha utawala, kwa sababu ya kiti cha utawala, kwa sababu ya kiti cha utawala. Mbele ya kuomba kwenye kiti huko huko, usinyamaze. Mwambie Yesu, simama upande wangu. Oromosandaramasa rikoromosikirimashanda rimosandoromosa rikoromosikirimashandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, riamashandoromosa riamashandaramasikirimasha rimosandaramasa riamandoromosa riamandoromosikirimashanda, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rimoshandoromosa rikolomosandoromosa rikiriamasila mashanda rimoshandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rimoshandoromosa rikolomosikirimasa riamasandoromosa rimosikirimashandoromosa. Mbele ya kuomba usinyamaze, ita damu ya Yesu kwenye hicho kiti. Mwambie Yesu, naita damu yako kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti. Mwambie Yesu, naita damu yako. Mwambie Yesu, naita damu yako. Kandoromo sandaramasa rikolomoriamasikirimasa rimo sandaramasa rimo sikirimasandoromosa riamasikirimasa kandoromosa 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 rikolomosa riamasa rikolomosa. Damu ya Yesu pite, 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 damu ya Yesu pite. Mbele ya kuomba usinyamaze. Rikolomosa rikolomosa rimashandoromosa rikolomosa rimashandoromosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbele ya kuomba, mbele ya kuomba, mbele ya kuomba usinyamaze. Kandoro Kondoromosa, rikandoromosa, rikondoromosa, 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 rikandoromosa, rikondoromosa, rikolomosa, rikandoromosa. Nomba basha, kanderemosa, rikondoromosa, rikandoromosa, rikandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu inayonena mema. Rikandoromosa, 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 rikondoromosa, rikondaramosa. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita. Ita damu ya Yesu, mwambie Yesu nivushe, mwambie Yesu nivushe, mwambie Yesu nivushe. Rikolomosa, rimosandaramosa. Huyo dada asiondoke hapo. Kandoromosa, rikandoromosa, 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 rikandoromosa.
Rikanoromosa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Mwambie Yesu nisaidie kuvuka, mwambie Yesu nisaidie kuvuka, mwambie Yesu nisaidie kuvuka, mwambie Yesu nisaidie kuvuka. Oromo shandaramasa rikanoromosa, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, simama pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo. Sema Bwana Yesu, katika damu ya Yesu najifungua kwenye hicho kiti, najifungua sasa kwa damu ya Yesu, najifungua sasa kwa damu ya Yesu kwenye hicho kiti kilichozuia asiolewe, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pelekeni kule, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hicho kiti nakisemesha kwa damu ya Yesu. Kama mnaangalia msije huko mbele, nataka nikikemea hapa mtu akiondoka na nyinyi mnakemea kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nakisemesha hicho kiti kiachilie uhai wa huyu mama kwa damu ya Yesu, uhai wa huyu mama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizosukumwa na hicho kiti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naondoa sasa hizo roho zilizopita kwenye hicho kiti kuja kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naondoa hizo roho. Saiye Bwana, naondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, naondoa hizo roho. Ondoa hizo roho, ondoa kwa uzao wako, ondoa kwa watoto wako, ondoa sai, ondoa, ondoa, ondoa kandoromosa rikoromosa kwa watoto wako, hizo roho ondoa, hizo roho ondoa, hizo roho ondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa hizo roho, ondoa hizo roho, ondoa hizo roho, ondoa hizo roho, ondoa hizo roho kwa damu ya Yesu. Mpaka kule nyuma, omba hizo roho ziondoke, hizo roho ziondoke, hizo roho ziondoke. Naondoa hizo roho sai, sai ya Bwana, naondoa hizo roho, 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 naondoa hizo roho. Ariandoromosa rikoromosa rikoromosa, endelea kuondoa, usinyamaze, usinyamaze. Ondoa hizo roho, ondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa hizo roho, naondoa hizo roho, naondoa hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ndani yake kwa damu ya Yesu. Ondoa hizo roho, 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 ondoa hizo roho kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hizo roho ziondoke sai, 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 sai. Naondoa hiyo maagano ya hizo roho, naondoa hiyo maagano za hiyo roho, naondoa hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikoromosa, rimondoromosa, rikondaramasa. Naondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa hizo roho, omba, omba, ondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa hizo roho, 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 ondoa hizo roho. Pelekeni kwenye kiti. Ondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa hizo roho sahihi. Ondoa, ondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua tena mikono yako, sema Yesu, kwa damu ya Yesu nasimama mbele zako, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, ayo maagano ya hizo roho nasiondoa. Saiye Bwana, saiye Bwana, saiye Bwana. Nyinyi mkoje? Mbona mnapoa? Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naondoa hizo roho. Saiye Bwana, saiye Bwana, naondoa hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mkombozi na mponyaji katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Simama pale ulipo, inua bahasha yako juu. Simama tu hapo hapo, inua bahasha yako. Mmeacha kwenye viti. Asiondoke mtu, asiondoke mtu. Kakae kwenye kiti, inua mikono yako na hiyo bahasha. Sema, Bwana Yesu, ninapoachilia hii sadaka, neema yako inishukie, uponyaji wako unishukie kwa damu ya Yesu. Njoo mwanangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukombozi wako uwe juu yangu. Saiye Bwana, saiye Bwana, naita mkono wako ulio hodari kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,